Naitwa
Yuko hapa kanisani?
Hapana.
Yeye anakuambia nini?
Yeye anasema anatufahamu.
Eh?
Anatufahamu.
Yeye anasali hapa? Hapana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe kutoka Bunda kabla njoo nenda mweka fulani alifahamu.
Ndio.
Yeah.
Yeye huwa ni dereva wa bodaboda.
Aha.
Kwa hiyo anasema kuna watu wengi wanapita nao hapa, kuna kama abiria.
Wewe shida yako nini sasa kutokeza?
Shida yangu huku ni kuna mwanangu hapa, kila mwisho, kila mwezi unapoandama huwa anakuwa kama anapiga makelele, afu anang'ata meno na wakati mwingine anapoteza fahamu na kupiga moyo na kasi hadi muda mwingine anasinzia na kulala kabisa.
Anafanyaje? Mwezi.
Huwa anang'ata meno, huwa na muda mwingine anatoa macho, afu anapiga makelele.
Huyu hapa mke wako.
Huyu ni mke wangu na hii ni familia yangu. Huyu mtoto ndio huyu hapa. Kila mwandamo wa mwezi unamkuru. Ndio changamoto inatokea kila mwezi tokea 2021 mpaka sasa hivi. Nimeenda kwa daktari wakasema kwamba ana kifafa, wengine wanasema kuna degedege. Kwa kila mwezi shida ni mtoto ya.
Kwa shida ni mtoto ni mama. Aso mama. Okay. Wewe mwenyewe unasema wengine mrefu. Ulienda kwa mganga na ukaingia maagano. Nikwambie sasa.
Tazama kwenye skrini yako namna kaka huyo anavyofunguliwa. Ni neno kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu.
Kama watu wa kamera, sogea sehemu, shika kichochoro wewe vizuri, kaa kwenye kona. Mko wangapi? Wewe ni nani? Mwachie, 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 mwachie.
Mpe Mungu sifa na utukufu, hakika matendo yake ni makuu.
Unatoka. Unasema mwachie, yeye mwachie. Mwachie. Mwachie, mwanangu mwache, mwachie, yeye mwache. Mwache.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Rudi haraka sana, rudi hapa.
Tazama kwenye skrini yako sasa.
Rudi hapa. Moto, malaika mrudishe. Malaika mrudishe kama kweli kanisa la malaika. Malaika mrudishe. Rudi hapa. Moja.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Yesu oye! Mshangilie Mungu aliye hai.
Yesu yupo.
Amina.
Ila dini imetudanganya. Lazima tuone malaika wapo. Kasome Ufunuo sura ya 3 sura ya 7. Malaika walio kanisa la Thyatira. Kasoma Ufunuo sura ya kwanza, sura ya pili sura ya tatu uelewe. Aliwacha kanisa la Mungu likaendeshwa bila na ulinzi.
Tazama wanafamilia wanataharuki.
Sogea. Karibu bwana mkubwa wangu. Habari ya sasa hivi. Mbona kwa makofi pale kwa nini? Eh? Niangalie. Unaitwa nani?
Naitwa Danford Lucas.
Na
Danford Lucas.
wewe unaendesha bajaji umesema.
Hapana, kuna rafiki yangu anaendesha.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni mwalimu Bunda.
Wapi? Wewe umetokea Bunda.
Nimetokea Bunda.
Hii taarifa ya kanisa hili umezijuaje?
Hii taarifa nilitoka huko pole kuleta mtoto alikuwa anaumwa hospitalini.
Huyu hapa.
Yule pale hapo Roy. Sasa baadaye niliporudi kwa ndugu yangu nilipofikia, akaniambia kuna kanisa lipo maeneo haya. Ndio asubuhi leo akatuleta, ndio tukafika mahali hapa.
Yeye ameanza na nini? Yeye na bajaji yake.
Yeye ni bajaji.
Akawafikisha.
Ndio.
Wewe Bunda unakaa sehemu gani? Bunda ni sehemu gani?
Nakaa Bunda sehemu inaitwa Manyamanyama.
Maji Manyama.
Ndio.
Sasa imetokea nini hapa mwanangu?
Kweli sijafahamu.
Uliyafahamu?
Ndio.
Kwani wewe ulikuwa umekaa wapi?
Kwa pale ndio.
Unafundisha shule gani?
Kwa shule ya msingi inaitwa Wariku.
Aleko.
Wariku.
Wewe unajua kilichotokea?
Sifahamu.
Mbona uko umepiga magoti sasa? Mwambie mwenzako, mwache Yesu afanye kazi. Wewe mwalimu, kwani wewe unajisikiaje mara nyingi?
Kiukweli mimi ni mwaka 2017 niliokoka.
Ndio.
Ila baadaye kuna mambo yalitokea, kwa kama nimerudi nyuma katika imani. Kwa hiyo
Uliokoka wapi kanisa gani?
niliokoka kanisa alikuwa Arusha, naitwa Grace Neema ya Grace.
Ndio. Usijali, Yesu amekufungua. Unakumbuka ndoto unayotaga mara nyingi?
Niliota kuna wanawake walikuwa wawili. Sasa wakati napita nikawa nasikia kama naitwa kwenye nyumba hii, lakini baadaye moyo ukagoma, nikaona mke wangu yuko pembeni. Kwa baadaye kwenye ndoto nikasikia ananiambia, shukuru mke wako amekulinda.
Tutaongea zaidi siku ukipata nafasi.
Amen.
Kuna kinachokutokea kwenye ndoto, kuna kinachokutokea hata mwanamke amekuita siku nini, kuna tendo unalofanya kwenye ndoto unajikuta umefanya, lakini hujui. Lakini wewe ndio na nasikia mwili wako ni mzito kama umebeba vitu, ujitambue yani, na hata unachopata mkononi kinateleza.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Unahangaika, ni mwalimu unafanya, naona unafanya na biashara, lakini uoni
Ni kweli. Ndio. Sioni faida yake. Ndio.
na hata mtu akikuoji nipe 20,000 hapo, hamna, unachoona kinateleza.
Ndio, ni kweli. Ndio.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Shangilie Mungu aliye hai.
Tena mkae. Yesu ni kwanza.
Emmanuel, kwa jina naitwa Danford Lucas Nyangichele, nimetokea Bunda, ni mwalimu wa shule ya msingi Wariku ambayo iko katika mji wa Bunda. Alikuwa amempata mtoto ambaye ilikuwa kila mwisho wa mwezi alikuwa anapata changamoto ya kama kutoa, anatoa macho, wakati mwingine anapata na usingizi, hatimaye analala na mapigo ya moyo yanaenda kasi. Kila ikiwa mwandamo wa mwezi lazima hiyo hali itokee kila mwezi. Kwa hiyo hali ikiwa inatokea, Kati ya dakika 5 anapata usingizi, analala, baada ya kama dakika 10 anaamka tena.
Ndio.
Maanake ilikuwa hali ya kawaida kwamba ni usingizi, ilikuwa kuna akitokea hiyo changamoto, mapigo ya moyo yanaenda kasi, anatoka jasho na anatoa macho. Akishatoa macho kama dakika 2 mbele lazima alale, na kisha lala kama dakika 10 anaamka tena.
Ndio.
Amekuwa katika changamoto hiyo takriban miaka 4.
Miaka 4 ya kila mwisho wa mwezi kunakuwa na hiyo hali ngumu.
Miaka 4 kila mwisho wa mwezi.
Na labda ili waletea changamoto gani katika familia?
Kikweli kama mwanadamu kuna wakati unafikiria mengi. Wakati ulifika ambapo hiyo ukiona tu mwezi unakaribia kumwandama, unaanza kuwaza moyoni itakuwaje. Manake hata wakati kama imetokea, kuna muda mwingine anatokea ile alfajiri, kwa mfano saa 8 ule usiku saa 8 anaweza katokea hiyo hali. Kwa kawaida kama mzazi huwezi kupata usingizi, manake muda wote unabidi ukeshe unamwangalia tu.
Na katika kuhangaika labda ni ulifanya nini ili kumtoa katika hali hiyo ngumu?
Katika hali hiyo kuna wakati ulifika, kwanza tulisema hebu twende kwa Yesu. Kuna kanisa kule tulikuwa tunakaa, kuna kanisa lipo, tukasema twende, tukamwita mchungaji kwamba kuna changamoto moja mbili tatu. Kwa hiyo tukaenda pale, tulikuwa tunasali, akawa anamwombea, na mwingine anakuja pale nyumbani anamwombea. Ila baadaye tukaona bora kama vile hali haiendi. Mnavyojua kwa kawaida kama wazazi au upande wa mama ambaye mtoto anakaa ndani ya tumbo lake miezi 9, wakati unafika anakuwa na uchungu mkali. Wakati ukafika ambapo sasa tuna ushauri kama baba na mama kwamba tufanyeje. Wakati ukafika ambapo tukachukua jukumu la kwenda kwa mganga wa kienyeji. Tukaenda, kuna mama mmoja akasema hiyo hali ni ya michango, manake wengi wamekuja hapa, nimewasaidia na watoto wao wamekuwa vizuri. Basi tukasema sawa, hebu msaidie na huyu. Alichofanya alimpa, kuna madawa anasema ya mchango, kwa akampa hiyo dawa, tukawa tunampa mtoto anakunywa, analamba, mengine analamba kama majivu, lakini hakuna chochote kilichoonekana kwamba uponyaji umeonekana. Sasa baadaye kuna mganga mwingine tukasema kama wamama wanapokaa, kuna sehemu akashauri mwanamke kwamba yuko mtu fulani, mzee mmoja ana dawa hiyo, kwa changamoto ya mtoto wako itaisha. Tukasema sawa, akapeleka pale mtoto. Zaidi sana aliishia kuchanja, akamchanja mtoto, akampa dawa kwamba utakuwa unamuogesha, utakuwa unampaka, utakuwa unamnywesha, lakini bado hali ilikuwa ni ngumu. Sasa siku moja tukasema haya mateso hadi lini? Na tunajua kwamba hakika yuko Yesu ambaye huyu Yesu wengi tumesikia katika vyombo mbalimbali, katika redio, katika TV, watu wanatoa ushuhuda mkubwa kwamba Yesu alishawafanyia makubwa. Tukasema kama sisi tulikuwa tumeshaokoka na bado kuna changamoto inaendelea, nani alituokoa mwanzo? Tukasema sasa wakati umefika ambao tumgeukie Mungu wetu ambaye alituokoa. Na bahati nzuri kwa mke wangu akasema ni kweli, wakati umefika ambao tutakiwa tuache yote tumtafute Yesu. Kuna wakati tulikuwa tunasikiliza redio, tukasikia kuna kanisa moja litaja, tukalishika hilo kanisa kwamba liko Mwanza, tukaazimu kwamba tumeshasikia shuhuda nyingi katika hilo kanisa, sasa tutaenda, ila sio kanisa hili. Kwa hiyo tukatoka kule tukasema tutaenda kwenye hilo kanisa. Baada ya kuja tukafika kwa ndugu yetu mmoja hapo yuko Kiseke. Baada ya kumwelezea changamoto kwamba sisi tumesikia katika redio kuna kanisa linatajwa, sasa hilo kanisa ndio tumekuja kwamba twende. Yeye akatuambia hapana, mimi kuna sehemu nishawahi kusali kipindi cha nyuma, na yule mchungaji ana nguvu za Mungu, hebu msiende huko, twende kule niwapeleke. Na tukasema sawa, kwa vile sisi hata hilo kanisa tunasema tunakuja tulifahamu, hebu tupeleke ambapo wewe unasema Yesu yupo. Basi tunachotaka ni Yesu aweze kutusaidia changamoto.
Sasa sisi baada ya kurudi nyumbani, alivyotuelezea ndugu, tukasema basi hata kama ni mganga huko hatuwezi kwenda, maana tuambia pale watu wanakuja ambao hata ni viwete, watu ambao wana kazi wanatoka mganga, watu ambao wana changamoto zote wanatoka kule wanakuja, lakini wanapata uponyaji mahali pale. Sasa tukasema haina haja tena hata kwenda mganga, kama Yesu yupo na mtumishi wa Mungu yuko mahali hapo, anatenda mambo makubwa kupitia Yesu Kristo. Kwa lazima tuende mahali hapo. Ndio tukachukua jukumu hilo kuja hapa. Kitu ambapo nikikumbuka na mpaka nasikia vibaya ni ile hali ambayo mganga alituambia kwamba mlete vitoto vile vya kuku ambavyo vina miezi miwili,
Kwa hiyo vitoto vya kuku.
vifaranga vile ambavyo vina kama wiki 2 au 3.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulipochukua ka kwanza akaenda akasema, akakapasua. Alipokapasua akakarusha, akasema huo ugonjwa wa mtoto huyu utaonekana kupitia kwa kifaranga. Alipokarusha kakafa. Sasa baadaye akasema kama amesema hivyo kwamba ugonjwa wake utaonekana hapa na amempa dawa, mbona sasa bado hali hii inamtesa kila mwezi? Tukasema labda ngoja tutulie. Anasema ngoja baadaye akishapona mtoto ndipo mtaleta pesa. Lakini sasa hivi leta kwanza hizo kuku, vifaranga vidogo, tuwa tunamwangalizia kupitia vifaranga, kwamba ugonjwa wa mtoto huyu yamkini umefungwa katika vifaranga. Kwa hiyo akipasua kile kifaranga ataweza kuona ugonjwa wa mtoto, lakini si kweli.
Nakumbuka katika maandiko matakatifu Yesu anayeamuru yakawa yakae nguruwe. Ndivyo tulivyoshuhudia mapepo wachafu wakipambana na nguvu ya Mungu na kutaka kumtoa nje mwalimu asipokee uponyaji wake, lakini malaika walio hapa wanamrudisha mpaka madhabahuni. Tumeshuhudia kwenye sehemu tu ya uponyaji wake. Mtume wa Mungu mara chache hufanya unabii, lakini alisema kuna kitu ambacho ulijifungamanisha nacho kwa waganga pengine. Unakumbuka kauli hiyo?
Kauli hiyo mimi wakati huo nilikuwa nimedondoka chini, lakini kuna mke wangu aliniambia mtume amesema kwamba tulienda kwa mganga. Kwa baadaye aliniambia mke wangu kwamba mtume amesema tulienda kwa mganga, ile mimi sikuisikia, ila mwanamke aliniambia.
Ndiyo. Kwa hiyo ndio hayo mambo ya waganga ambayo umeelezea sasa hapo. Lakini kuna kitu alisema kinakutokea katika ndoto. Ulitafakari baadaye ukajua ni kitu gani sasa?
Kuna wakati fulani kama mwezi wa 5 wa 4 kurudi nyuma, mara nyingi nilikuwa naota wanawake kwenye ndoto. Manake kijua kwamba kwenye ndoto kuna ile tendo la ndoa, kufanya na mwanamke ambaye sio mke wako. Anaweza yamkini akavaa sura ya mke wako, lakini katika ndoto, maanake kiuhalisia yule sio mke wako. Maanake kuna hali inatokea wakati mwingine kufanya tendo la ndoa na mwanamke.
Tumshangilie Mungu kwa matendo yake makuu anayojidhihirisha kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Sasa toka umefunguliwa hali yako ikoje? Maana yake mtume wa Mungu alisema hata pesa unazopata ni kama hamna. Baada ya hiyo deliverance ya aina yake, mnaendeleaje na familia?
Baada ya kufunguliwa katika familia, sasa hivi naona tuko vizuri. Na mimi katika afya yangu bado nilikuwa ni mzito, nilikuwa na mpigo wa moyo mwingine anaenda kasi, lakini baada ya hiyo changamoto imeisha isha.
Unamwongeleaje Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi?
Napenda kusema huyu Mungu wa mahali hapa wa Daktari Mpapi anatisha. Anatisha kwa sababu nimeona matendo makuu ambayo Yesu amenifanyia kupitia mtume wake. Kwa mimi nasema ushindi uko mahali hapa, na kila anayekuja hapa asiwe na wasiwasi katika moyo wake. Kila anayekuja amini kwamba huyu ni mtume ambaye Mungu amemtuma kwa ajili ya kukomboa roho zetu, wale ambao adui ameshika vifungo vimekaa ndani yetu, tuweze kuona nuru iliyo kuu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Tumshangilie Mungu.
Shangilie Mungu.
Katika Mwanzo 28 anakiri wazi kabisa, sikujua kama mahali hapa ni patakatifu. Mwalimu kwa kauli yake anakiri wazi kabisa, hakujua kama Mungu wa mahali hapa anatisha. Hakika tuna Mungu tunayejivunia. Tumshangilie Mungu kwa zawadi hiyo ya kipekee.
Mimi kiukweli nilikuwa naogopa, nilikuwa nashangaa kilichotokea. Kwa hiyo nikawa naogopa, na alipokimbia kule nje nikasema ataenda apotelee huko.
Ukaona ndiyo, lakini baadaye malaika waliotumwa kumleta wakamrejesha. Hapo ukatafakari nini hasa
Nikawa huru, nikajisikia vizuri.
baada ya baba kurejeshwa?
Ndio.
Tumshangilie Mungu, wana wa Mungu. Sasa baada ya baba kufunguliwa na wakati huo tukikuona ukihamaki, baada ya hapo nini hasa ulimshirikisha mmeo?
Nilimwambia kwamba mahali hapa kuna utukufu. Tukirejea